Kumbe na wao hawasimami, ni Wapentekoste wote. Yaani ili mradi kanisa lako inaitwa Pentekoste, TAG, Free Pentecost, bado ni free au imekuwa na gharama? Bado ni free. Free Pentecost. Mwenyekiti wa CPCT ni Baba Askofu Mona. Hebu simama baba, maana watu saa ingine hawajui. Huyu ni si mmemwona eh? Usihangaike na urefu wake, wewe jua ndio mwenyekiti huyu. Kwa hiyo niwashukuru sana maaskofu wetu na viongozi wote na wale wa usafi, watu walioleta viti. Pokeeni shukrani zetu kama mlivyotajwa kwa kweli. La pili, leo tunaadhimisha Krismasi ya umoja. Tumesikia maneno ya hekima kutoka kwa viongozi wetu. Ninapowatakia baraka za Mungu katika kwenda kusherehekea mwaka, tutafakari sana kwa habari ya Christmas tu imetekwa. Neno Christmas kwa kweli limebadilika sura yake. Ni kipindi ambacho kimefanywa cha biashara na matangazo na mapambo na sherehe, lakini Christmas haikukusudiwa hivyo. Ni kuja kwa Kristo, na pasipo dhambi asingekuja. Dawa ya dhambi inapatikana katika Mathayo 1:21. Anasema amekuja kuokoa watu wake na dhambi zao. Maana yake Christmas au Kristo aliletwa na dhambi, maana Mungu kwa utakatifu wake asingeweza kushughulika na dhambi, hawezi kushusha kiwango chake cha utakatifu. Kwa hiyo akamleta mtu, tulisomewa na askofu wetu mkuu Amani kwamba katika Isaya tumepewa mtoto, amezaliwa mtoto. Ni kwa ajili hiyo Christmas ni wakati kwa Wakristo kote wa kutafakari sana. Siku zetu si nyingi, ni chache sana. Hata hizi chache zinashambuliwa na mambo makubwa ya kutisha. Tuna mashaka makubwa. Tumesikia katika nchi ya kwetu wenyewe watu sasa wanapotea na hatujui mpotezaji anatokea wapi. Tunalaumiana, tunalaumu, na saa itakuja kila mtu analaumu kila mtu, nchi itaingia pabaya, kwa sababu tukiendelea kunyamazia wanaopotea na hatujui mpotezaji, atakuja chumbani kwako siku moja. Hii sio salama na ni vibaya sana kweli, maana unaposikia watu wamepotea, mtu mzima anapoteaje? Na sio walevi wote, hata mlevi anaangukaga kwenye mitaro tu, lakini wanapotea. Tunaiombea nchi yetu na serikali yetu. Tunaposherehekea Christmas lazima tutafakari. Je, dhambi zetu zimeondolewa? Mungu atubariki, Mungu atulinde, lakini nawasihi wananchi wa Arusha tusichukue sheria mkononi, hata kama una ghadhabu, hata kama una mambo ya haki hayajafanywa, fuateni sheria. Kama huamini sheria ina faida na taratibu, ondoa askari wote barabarani kwa masaa 6 tu, utaona tutakavyogongana. Tusipuuze. Waombeni jeshi la polisi majira haya. Sisi tunawaita ni wala rushwa, wanaiba, ni wala rushwa, lakini waambie kitu, watoe tu masaa 6 barabarani, utaniambia. Sisi tunarundika magari njia moja 8, magari 8 na hakuna inayosogea. Na tuna macho kama wale mnaendesha magari mnajua. Tuna macho lakini tunayechomeka tu. Toyo na pikipiki zinaongezwa, bajaji ziongeze. Ondoa masaa 6 polisi barabarani, utaiombea polisi wawepo nchi.
Mungu atusaidie jamani, tusiichoke amani, tusifike mahali pa kuitukana. Nchi yetu haijawahi kupigana, kwa hiyo haijui vita ni nini. Kwa Mtanzania akisikia risasi anaikimbilia akaangalie nini imetokea, maana hatuijui kweli, sisi hatujui. Hata wanapoita mabomu, sisi tunaenda kupokea, kuchukua. Wakati ule mabomu imerushwa kule Ola City, inaitwa nini ile kanisa? Mtakatifu Joseph mfanya kazi. Juzi kiongozi mmoja ananiambia kule ile kanisa la mabomu, hakuna kanisa la mabomu kweli, hakuna kanisa la mabomu, ile ni kanisa la Yesu Kristo. Sasa wakati ule wanatuambia ninyi makanisa, lindeni makanisa. Nikamwambia nyie wakubwa wa polisi, sisi tunalinda nini? Kwamba kuna mabomu. Bomu sisi tukichukua tunapeleka madhabahuni, mapambo. Maana hatuijui, hatujawahi kufundishwa nchi hii. Si tunaogopa bomu kweli? Wakati hatuijui. Tunaichukua inameremeta napeleka pale iwe moja ya mapambo ya siku. Kwa hiyo tusimame, wacha tu tusimame tuahirishe ibada yetu na tuombe. Bwana mtakatifu sana, Mungu wa mbingu na nchi, Kristo umezaliwa, neno lako tumelisikia kwa wingi, lakini halijatosha. Mwokozi wa ulimwengu, ulifia sio Wakristo peke yao, wewe ni dawa ya dhambi ya wanadamu wote. Asante mno kwamba ulikuja katika mwili, tena ukaishi katika mwili, alafu ukashinda dhambi na nguvu zake. Yesu Kristo mzaliwa, ukaiponya Arusha na mitaa yake, ukomeshe maasi ndani ya mioyo ya watu, ondosha ukatili, mauaji, kupotea kwa watu. Mungu, wewe unajua ni nani huyu anapoteza watu wetu, ni nani huyu anapanda mbegu ya chuki, fitina na hata kuvunjiana heshima. O Mungu, tunakusihi uiponye Arusha, ponya Tanzania, ponya viongozi wetu wote, uwalinde, wanajitaabisha kwa ajili yetu, wanakesha kwa ajili yetu. E Mungu, wakatende haki, wawe na huruma na wadogo hawa, wakatende yawapasayo. Tunapotazamia mwaka wa 25, Mungu wetu, tunaomba rehema yako na kwa hisani yako tujalie kuingia kwa shangwe, kwa furaha na kwa shukrani. Utuepushe na maasi yote, tupe tafsiri sahihi ya Christmas. Kuzaliwa kwako sio nyakati za maburudiko, bali ni nyakati za kukushukuru mno kwamba umetupa hatimaye mkombozi wetu tumepewa. Tembea nasi ukatujalia katika ibada zilizo nyingi za mwisho wa mwaka. Ajali zikome, maafa yakome, wavunjaji wasiwepo, matapeli wakamatwe. Ewe Kristo, ukaokoe kanisa lako, ukalifanye kuwa chumvi na nuru, katika jina la Kristo Bwana wetu, amen. Na kubarikini Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Enendeni kwa amani.